SanaakwaSanaAlbumReviews, karibu sana to yet another episode ya hizi album reviews. Kama ni first time viewer, karibu sana. Kama you are a returning subscriber or a viewer, karibu sana sana na asanti sana kwa support yako. I am really hoping at this point in time unafuata hii challenge ya an album review, a project review a day, na inafuata the MWE challenge, which is the music writer exercise. Ilianzishwa na an American music critic na anaitwa Gary Suarez. Imekuwa ikirun for 5 years. Hii ni the sixth year, nimeifanya since 2019. This is my third year kuifanya. The idea ni skiza a new album each day of February, alafu andika a tweet about it. So besides doing that, at the end of the day nafanyanga first listen reviews ya ile project nasikiza each day. So that's the challenge nimekuwa nikifanya, na kama huna idea about it, unaisikia mara ya kwanza, kuna 7 reviews before hii na kuna more after this, so follow through kama hujaifuata, na ningependa kuwa na wewe katika hii safari na katika hii challenge. Leo ni 8th February, day 8 of this challenge, the 8th Kenyan project nasikiza, na sahii ni 8:55 p.m. The album ni Dala ya NinaOgot, album yake ya tatu after Ni Nairobi debut yake, alafu tuko na Yote Yote yake collaborative project na Winyo, alafu Dala ilitoka 2019, ililaunchiwa 2019 September uko pale Alliance. Kwa digital streaming sites utapata ilitoka 22nd May, ilikuwa huko hivyo release 22nd May. Yo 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 yo, Nina, kama you're watching this, nakupatia heko, nakupatia hongera kwa wingi sana. Nimeenjoy sana kusikiza Dala, nimeenjoy sana sana kuisikiza. In 2019 kwa EMWE nilisikiza Yote Yote. Hiyo ilikuwa my first ever project yake kusikiza. Ilikuwa amazing na ilikuwa interesting pia kusikiza, na nikaifanya for MWE. Hii nilianza kuisikiza last year. Last year ilikuwa kwa list yangu ya project za kusikiza, alafu but sikuweza kuimaliza. I got held up na nikaenda into doing other things na other activities, so nikaamua kuiseti kwa list this time ndio nimalize na nisikize, and I am glad nilifanya huo uamuzi na nilimake hiyo choice ya kuiseti kwa list yangu for MWE this year, juu hii kanda ni kanda maridadi sana, ni kanda maridadi, ni kanda enjoyable. It is such a delight kusikiza hii album. 10 songs, 64 minutes. Ni long ukiangalia the number of songs there, but ni juu utapata the shortest song, which is Amor, track ya mwisho ni 4 minutes and 47 seconds. Sa then most of the tracks, 8 tracks, ni 5 minutes plus, but the album is such an amazing listen. Bottom line, even just nilikuwa nangoja kuget hapa na nianze kurekodi review because Amor imeisha and I was just dancing by myself. Nilikuwa na dance mbaya sana. Nimeenjoy the project, nimeenjoy the work. Tuko na NinaOgot akitupatia hii concept ya Dala, and she starts right from the beginning akiongelea hiyo idea ya Dala, hiyo idea ya nyumbani, idea ya home, which ni a version and an interpretation of east or west, home is best, because kuna hizo references za popote penye nimeenda, nimeinteract na watu wengi, nimekutana na watu wengi, nimeimbia watu wengi, nimeimba nyimbo nyingi, lakini this is the one. Nimeenda hapa na pale, lakini nyumbani, unajua, ndiko the best place. Home is the best place. Dala ndio the best place, na hiyo ndio place najua, na hiyo ndio place inanipatia comfort, na hiyo ndio place napenda sana. So uko na that, na hivyo ndo album ina kickstart akiset your foundation. So through the entire songs, si necessarily a physical place per se through the entire songs, though kwa that song it is physical, but pia ni figurative. So ukiangalia the other songs, hiyo concept ya home si ati inajitokeza overtly, rather it's a subtle idea yenye inakuwa tied in na ina underlie the project kwa hizi nyimbo zingine zenye ziko hapa ndani. So uko na songs zenye ziko na hizo strands, hiyo strand ya idea ya home, whereby unapata Nina ako na a sort of comfort, a sort of calmness, a sort of peace surrounding her yenye ina link to hiyo idea ya home kwa all the other songs, ama concepts zenye zina touch on idea ya home, ikuwe ni in terms of other people or people in general, lakini still touching on home, ikuwe kama ni idea za ndoto zake na zile ambitions ambazo ako nazo. Ngoma kama Siku Moja, ngoma kama Selibad, na they still touch upon concept ya home. Alafu ngoma pia kama Taa na ngoma kama Amor, which imenibamba even more because ame bring back ile Kijaka, cause the songs hapa ziko in the Luo, ziko kuna ngoma chache ameimba kwa Kiingereza, ametumia Kiingereza, alafu kuna Kiswahili. Kwa Amor ana bring back ile Kijaka alianza nayo, ile Dholuo alianza nayo kwa Dala, alafu that was track 1. Then at the end kuna Amor na ana bring back ile Kijaka yenye alianza nayo ku close hiyo idea ya home. But pia as a concept ni ile happiness, Amor, ile niko happy, nimefurahi, ile happiness yenye ako nayo na the calmness yenye she has through the entire project. Even kwa melancholic songs kama Yuwapi, where kuna huu bi harusi mwenye hapatikani na anasubiriwa lakini hatokei, alafu ngoma kama Polepole which inaongelea yale matatizo na masaibu katika mahusiano, bado at the end of the day hizo ngoma ziko na what you can say a light at the end of the tunnel, especially ama sana sana ta juu sana sana Polepole, Polepole juu Yuwapi ina maintain tu hiyo idea ya biharusi ako wapi na akuje tuanze maisha pamoja, akuje tuanze kukazana na tupendane. So kuna hiyo Polepole ndo bado kuna hiyo idea ya light na idea ya a calmness to it, cause anasema mwenda pole hajikwai, na tunaweza bado solve haya matatizo ambayo tuko nayo na tusonge mbele pamoja na to take step after step, hatua baada ya nyingine. So the overall idea ya home ndo imegusiwa, na the songs zenye naona hazijagusia hiyo theme per se ni naweza sema Pole Pole. Alafu nikiangalia as far as the flow of the album, imekuwa well paced, well paced, well arranged. Pia individual songs well arranged, beautifully arranged. The instrumentation is beautiful kwa hizi projects zote, amezipanga poa sana. Nikiangalia the concept na venye ngoma ina flow from one to the other, sasa in terms of tu kama you, ngoma kama Yuwapi ukisikiza alafu usikie ngoma kama Polepole, hazi sound as if zina fit the idea ya the album, ama hakuna, ukiangalia the preceding songs na the following songs, hakuna hiyo link yenye unaweza sema, oh, tumetoka kwa hii then tukaingia kwa hii, cause Yuwapi inakuja after Mama yenye anashukuru mama na anashukuru Nina yake anashukuru Nina kwa yale malezi yake na kwa yote ambayo amefanya. Kisha after hapo ni saa Yuwapi inaingilia, where huyu biharusi hapatikani, biharusi anasubiriwa lakini haonekani, biharusi yuwapi? Then tunaenda kwa Siku Moja hii yenye anazungumzia yeye atakuwa tajiri siku moja, atakuwa mkwasi, atakuwa bwenyenye, ndoto zake zitatimia na yale ambayo anatarajia maishani yataweza kufanyika na yatatokea hatimaye. Kuna hiyo optimism na kuna yale matumaini ambayo ako nayo katika wimbo ule. Inafuata very well Tabasamu, yani kando na yale changamoto ambazo ako nazo ama ziko maishani, juu anasema venye watu wanasema ni kaa dunia inaisha, watu wana complain kuna changamoto nyingi, kuna masaibu ambayo tunapitia, na pia nakwambia regardless of zile circumstances uko in, tabasamu na just smile. So hiyo image ya a smile na smiling na what that means despite kenye ina happen, Ndo pia nakwambia inagusia idea ya home, kukuwa na hiyo comfort na understanding na calmness ya what home means, but that home feeling as well kwa these other songs. Siku Moja inaenda seamlessly into Tabasamu, alafu then kuna Silly Bird. Silly Bird for me takes me back to Siku Moja, two songs up, because kwa anaambiwa kwa hii urban jungle yake sauti yake haitasikika ye kama msanii, but yeah, I am a silly, if I am a silly bird, I'll be that silly bird, na nitaimba, nitatumia my voice and I'll sing these silly songs, I'll do these silly dances. Kwa dunia yake ana envision dunia yenye hakuna politicians, hakuna vitu complicated, hakuna mathematicians, ni just akona fellow silly birds na wanaimba na wanafurahia na wana dance na wanacheza pamoja. Beautiful segment. And then sa Polepole inakuja inaongelea mahusiano na mapenzi. Naona ukiangalia venye ina flow haijatoka anywhere. Alafu pia after hapo ni Taa, which ni ngoma ya kusifia watu na kupatia watu flowers zao wazismell kama bado wanaishi na kuwasifia despite, besides, samahani, besides Wangari Maathai kwa sababu yeye aliaga dunia miaka kadhaa iliyopita, lakini watu wengine kama Conjestina, Barack Obama, anataja Lupita, alafu anataja baba na mama, inakupeleka back to mama which is huko juu kwa the album. Alafu pia anataja mtu mwenye siko sure Margaret Kenyatta. Hapo najua hata kuna listeners wengine kama uko hapo na umesikia hii kazi hapo, niko sure tutakuwa na question mark kubwa sana kuhusu Margaret Kenyatta, but anataja haya majina na hawa personalities na anawapatia sifa, manake hao ndio taa. Alafu inaisha pia anasema sisi pia ni taa, kwa hivyo tujisherekee, tujicelebrate, which ina link to Silly Bird, because Silly Bird nimesema what it's about, kuna that idea as well. So tukitoa Polepole alafu tuweke Silly Bird then Taa, itakuwa perfect, a perfect flow na ni a seamless transition kutoka one song to the other. So Yuwapi na Polepole ndio nimekuwa na an issue with in terms of where they fit kwa the project, where they fit kwa the idea, but they are amazing songs at the end of the day. And then kuna Amor, a bright song, ngoma ya kufurahia, ngoma inakuchangamsha na kupatia amazing energy, and that's the case through the entire project. Amazing instrumentation katika hizi ngoma zote. It's crazy. Hadi nimeongelea Amor, and then kuna hiyo transition yenye ina happen midway past the song, ina switch into different instrumentation, and then you think it's over, ina switch back to kwenye ilianzia. Amazing, amazing. And you have hizo sort of arrangements through hii project. Ukiangalia the other songs as well, inakupeleka. And then kuna kitu kama Yuwapi iko na a climax. Hata ngoma kama Mama iko na, hata Rafiki iko na a climax, you go and then it comes back to where ilikuwa, ama the climax, then it settles into ending the song. Zimepangwa fiti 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 sana, zimepangwa amazingly, na ina make the project ikuwe such an enjoyable listen. It's a very eclectic album. Ina borrow influences from different places, from different regions, inazi put together to give us such an amazing project. So nilifika kwa Mama towards the end. Kwanza ikianza, Mama ikianza iko na this sort of Caribbean influence yenye unasikiza kwa the sound, and then nilifikiria okay, this is foreign, si ndio? And then you get into that, Nina also plays into hiyo idea and she adds a layer onto it. Anaanza kuimba na Kiingereza, which is the first time anaanza kuimba na English. Dala, Dhulu, Rafiki, Kiswahili. Kwa Mama she does that, then ana play to the sound and then anaimba na Kiingereza kiasi, unajua she's a woman, then ana switch to kuimba na Kiswahili, then brings it back towards the end again na she's a woman, akisherekea this phenomenon person who's her mother. Ilikuwa mind blowing, mind blowing sana. Then towards the end kuna this jazz instrumentation yenye unasikiza na ndio nilikuwa na refer to nikisema una get to the end, and this jazz segment ilinipatia a thought. So ukiangalia the duration ya the songs, vile nilikuwa nasema earlier, 8 songs, iko na 10 songs, 8 songs are beyond 5 minutes. The shortest ni 4 minutes and 47 seconds, which ni Amor. So the length is typical of jazz songs. Venye nimesema ni eclectic, lengthy songs. And then the speaking of jazz, the horn sections kwa hii album, the horn sections, ooh, the band that was playing the yo crazy. And then kuna some tuba nilisikia, I think kwa Polepole ama kwa Silly Bird, crazy. And then Silly Bird, the starting, kuna a guitar line that is played yenye inakukumbusha of it easily could be a Kenyan song yenye ilitoka in between the 60s and the 90s. Again, nimeongelea issue ya kukuwa eclectic, that's another aspect. It sounds like something from back then in between the 60s and 90s. Yeah, our Kenyan songs, you would get that easily from there. Mama with that jazz influence, and so ilifanya nifikiria idea ya jazz. But besides that, also ngoma za rumba ukuwa lengthy hivyo, so kuna hiyo aspect ya kuborrow from other genres that we have here in make an eclectic project. Kwa Silly Bird pia how the song sounds, but pia ana rap, anaimba na Kiingereza. Ona mind yangu na kusikia a lot of rap na hip hop. Anaimba na Kiingereza pia kwa hiyo ngoma. And then the other part anaimba na Kiingereza ni kwa Taa, akiongelea Lupita na Obama, anaimba na Kiingereza. So kuna hizo instances. So the language is using different languages, alafu the instrumentation pia ina borrow kutoka different places, ina borrow from different genres, na even the instrumentation, kwanza the album in itself ni ina sound just like the name itself, ina sound very homely. Dala Home ina sound very homely, iko na hiyo Kenyan feel, ina sound like something, especially the music from the western region of the country, that's what you have. But pia ukisikia Kenyan bands from the early days of our music industry, utapata this kind of sound yenye ametumia kwa the album. Really interesting to listen to, so amazing. Iko na nostalgic aspect to it, pia iko na futuristic and modern element to it. Amepiece together very well. Alafu ngoma kama Rafiki, hata nimekumbuka just before nianze kurecord, nilikuwa najaribu kukumbuka where that rhythm comes from, because Rafiki na sound kama kitu ya imetoka kwa Uluyani huko, just wewe ni rafiki tu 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 tu. Ina ku get moving na ukitengeneza mabega kidogo. And then sahi before ni record nimekumbuka kuna ngoma ya Yesu mlaiko, Yesu Yesu mlaiko, tin tin. Hiyo imenikumbusha that song na nimejiambia exactly that is it. So akona hizo influences that she puts together very well and like a master. And pia props to the other instrumentalist wenye walikam kwa hii project, na pia props to the person who produced this work juu imefanywa kazi poa sana. Na props pia to Nina because of the songwriting, because also of the arrangements na hii kazi ametupatia. Na kama unaona Nina kwako, hongera na kongole zaidi kwa kazi hii, nimefurahia sana kuisikia. This review is long enough, but ni juu nimeenjoy hii kazi, nimefurahia kuisikia, siwezi ngoja kugo back na nisikize tena. I'm sure kuna some things nimemiss ilikuwa ni mention, but that's it for me for this project. Asante sana kwako kwa kuwatch. Kama venye Nina nasema, enda ukue taa, jifurahie, jisherehekee, jicelebrate, tabasamu. Hivyo pia ndo anasema. Na kama umeisikiza before, niambie maoni yako kuhusu hii kanda ya tatu kutoka Nina Ogot. Kama hujaisikiza, after hii review, nilikuwa nimesema uende uwatch the other preceding reviews kabla ya hii, lakini after hii review enda tu usikize hii album tafadhali, jifanyie hiyo favor, go listen to this work of art, and then you can come back watch the review uone kama kenye nilikuwa nasema unakubaliana, or you can go and watch the other reviews preceding these ones zenye pia zinafuata hii, zisubirie zinatoka. I am releasing these videos in March, na kama unafuata from day one, from 1st March, leo ni 8th on your end. Na asante sana kwa kuwatch. Consider kufollow hii challenge niko on ya MWE Music Writer Exercise. Consider pia kusubscribe kama unapenda the content na kulike hii video, ndio to trick hizi algorithms. Asante sana kwa kutazama na asante sana kwa kukua hapa.